Nabii ya Waisraeli kurudi kwao ndio wanaita Biblia inaita ni nini? Ni tarumbeta kubwa. Trompeti ya kabambi. Maana ni evenement ya kabambi. Tumfuate Yesu na nia siku moja. Parapanda ililia leo niwe miongoni na wale watafanya nini? Watamlaki Yesu. Signification ya kabambi ya Waisraeli kurudia kwao ni trompeti ya kabambi. Wanaposema trompeti ya kabambi inamaanisha nini? Ya kukulamusha mabaya. Tukamtumainia Mungu juu tu ya maisha ya sasa, ya vile vile uko nafikiria. Na kama Mungu akukutimizia unaacha imani. Na kakutimizia hapa unavikimbia. Wanakuambia uko maskini, tena masikini, tena masikini sana. Kujenga inakuwa kabisa mawazo ya kila mtu na watu wanabomola wanajenga. Mingine inazidi kupanuka. Sasa watu walifanya biashara, commerce ndio kupata franc na kamata ngazi. Mtu yuko tayari kuua juu apate pesa. Juu ya bienge wakati wa Noa Sodoma watu wajua wajali, ababikeshe tena. Kila mtu anakuwa ni pesa, business, nioe, niolewe, nijenge, nende Bulaya. Watu alipoingia msafiri, Biblia inatuambia mvua kali ilinyesha ikangamiza maproje za watu zote. Ni vile sasa kanisa itatoka na kupanda mbinguni, moto shida itaingia mwa dunia. Ile maziaka sasa mnaona inakuwa mingi, ni alama. Yesu sema siku za mwisho maziaka ya kujiuliza huu bana badanganyaka Yesu atakuyaka. Sasa mabitu inakuwa mingi, unasikia watu wanasema ni mojawapo ya alama ya kuonyesha kama tuko mu niveau d'alerte ya orange. Watu walikuwa Wakristo wanaacha imani, wanarudilia mzambi, wanaanza pinga vya Mungu juu apostasia. Watu walikuwa na fidèle kwa programu za ibada hawajali tena. Watu ili mmoja wapo ni alama ya kabambi ya alerte rouge, sasa vitu vinakuwa. Nikisema kanisa liko tayari. Juu Timotheo hapa de Timothée 2:1 ilisema hii inabidi kwanza hii kuye kwanza avant kanisa liende, inabidi kwanza hii kitu kuye. Sasa sema kitu vya Mungu vinakuwa accessoire. Ibada inakuwa maprogramu yenyewe cha haujali. Ulikuwa unapenda Mungu, ulikuwa unapenda ibada. Unaona ile vitu vinapungukiwa wewe. Ukakuwa mkanisa kwa unapupa tu bimalizike biende mbio. Sasa Yesu anasema inabidi kwanza hivi vitokee mbele. Ile upungufu wa kiroho, uasi. Mtu anaweza pinga vile alikuwa anaamini mbele. Tuko tunaishi makanisa ilikuwa na moto leo ishazimia. Wakristo walikuwa na waka moto leo iko chini. Bali walikuwa wanapinga imani ile iko chini. Bilianza kule hata kule Europe ya Ulaya, vinafika kwetu Afrika. Ile kitu upungufu. Unaona kama mtu anaanza kupenda ifike mkanisa ifai 30 minutes mwa eglise, eglise ishe. Ile upungufu ndio wanaita apostasia. Kupungukiwa na imani na furaha ya Mungu na kupinga vya Mungu. Ukane imani ya Kikristo juu ya kulionyesha makoze fulani fulani. Bwana asifiwe. Mingi tena sana. Mungu unakusanya ni mojawapo ya alama ya kabambi ya ujio wa Yesu. Ni trompete konalia. Sasa tunapata kuetilia ile vitu. Juu ile ni alama kabambi na ya mwisho ya kujia kwa Yesu. Tunaendelea na suite ya mafundisho yetu. Alerte rouge ya pili ndani ya kitabu cha Roma 9 4 5.
Na watano. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Walio wa Israeli, wenye kuwekwa kama wana, wenye utukufu na maagano, wenye kupewa sheria na utumishi kwa Mungu na ahadi, ndiyo na baba ni wao, na katika hawa alitoka Kristo kwa namna ya mwili, aliye juu ya maneno yote, Mungu mubarikiwa kwa milele. Amina.
Amen. Ndilo taifa la Waisraeli. Wao walikubaliwa na Mungu kuwa watoto wake. Yeye aliwaonyesha utukufu, alifanya agano nao, aliwapa sheria, alionyesha namna ya kumwabudu na kumtolea ahadi zake. Wao ni wazao wa babu zetu, na Kristo alizaliwa kimwili katika kizazi chao. Yeye ndiye mkubwa kupita wote na Mungu anayesifiwa kwa milele na milele. Amen. Hapa banaonesha jinsi Israeli, jinsi ni taifa gani. Bwana sema. Wanasema ndilo Waisraeli wao ndio walikubaliwa na Mungu. Kwa mataifa yote ya dunia mzima kuna taifa ambalo Mungu alijichagulia. Taifa la Israeli. Ndio wanasema wao ndio walikubaliwa na Mungu. Kusudi Mungu ajifunue kwa dunia mzima akapitia taifa moja.
Akajirévéler kwa taifa moja, na kupitia ile taifa moja ndio na sie tukamjua Mungu, sie ba mataifa. Sema amen. Biko naonyesha fasi ya Israeli ambayo mwanadamu anaweza kufikiria. Israeli anakamata place centrale, fasi ya muhimu na ya kwanza kwa ukamilifu ya ahadi yote, juu bale njo benye Mungu alijifunua kupitia nini? Dunia mzima mjue. Juu hatuwezi mjua Mungu, si wanadamu wa aina tire yetu, mwili ni mdhaifu. Mungu anajifunuaka kwa taifa, anaweza jifunua kwa mtu fulani, kisha yule mtu naye ba faire comprendre watu. Ndio maana banamwitaka Mungu ni wa Israeli, le Dieu d'Israël. Sema amen. Sema amen. Ndio taifa la Waisraeli, wao ndio walikubaliwa na Mungu kwa watoto. Mungu aliwakubali sasa vile watoto wake. Ndio mliko naonyesha mavaleurs zao ambazo Israeli iko nayo. Mungu aliwakubali kama vile watoto, ye alionyesha utukufu wake, na Mungu akajidhihirisha kwa Waisraeli, akaonesha utukufu wake. Haiko kusie wote. Kama tunamsemaka Mungu ni juu Mungu alifunua kwa Waisraeli. Sema amen. Alifanya agano nao. Mungu alifanyaka njoo agano na Israeli kuma makabila zote za dunia mzima. Yeye ndiye alifanyaka agano, na zile agano si mataifa tunaanza ziprofiter juu tuliamini Yesu. Zile ahadi tunaanza ziprofiter juu tulimwamini Yesu, mais ahadi zile sio zetu, ni za Waisraeli. Ndio alifanyaka agano. Agano na nani? Agano na nani? Agano na Mungu. Agano ndio nabeba kila kitu. Agano, alliance. Aliwapa sheria. Mungu aliwapatia Waisraeli ndio sheria, haiko si hii Biblia hii. Hii tunajua ni kupitia Waisraeli. Sema amen. Bila hii Waisraeli hatungeliwaka maneno ya Mungu. Hii maneno ya Mungu, sheria. Unaona place Israeli anakamata ni fasi ya muhimu. Amen. Alionyesha namna ya kuabudu Mungu. Waisraeli ndio Mungu akamwonyesha namna ya kuabudu Mungu. Banadamu alikuwa abayua kuabudu Mungu. Mwanadamu akuwa anajua kuabudu Mungu. Mais Mungu akabonesha koma bana mwabudu yako. Sie tunaanza iga benye Mungu alifunulia koma abudoreje kupitia Waisraeli. Sema amen. Sio kama Mungu ananifuata. Si mafundisho. Tulipata neema kumwamini Yesu. Ndio tunaprofesa zile ahadi za Baibra za Israeli. Bote walipewa promesse na Mungu. Bwana asifiwe. Inamaanisha nini? Inamaanisha Israeli kuna kamata place gani mu prophétie ya Biblia? Place centrale. Sawa? Israeli inakamata place ya kwanza unabii yote ambao unaweza fikiria juu ya dunia hii. Bwana asifiwe. Ndio maana kama ungilipenda ujue kama dunia inafikiwa wakati gani, unapaswa kuwa unajifunza na kufuatilia sana mambo gani iko napitikana Israeli, unailinganisha na maneno ya Mungu. Tumesema Bwana kamata place gani? Centrale. Ya nini? Place centrale ya nini? Niko nasema na Bakristo. Mweka mwana place centrale ya nini? Mama Anastasie. Ona mlamushe ule. Mlamushe ule. Mko mnalamshana, msi mtu analala pembeni mna kama na bafia aje. Sasa tunasema na sisi tutaweza aje kuponyoka kama tusipojali na hiyo wokovu? Tutawezaje kupona kama hii wokovu ambayo tunapata kwa bure tuijali, tukamate na samani? Hii ya Mungu hii. Kama ubikamate na samani hautaponyoka. Kuna benzetu walitutanguliaka hivi walikuwa na bizarau, Mungu akabangamiza. Ndio maana sasa na sisi tutawezaje kupona kama tusipojali, tusipokamata na umuhimu hivi hii ya wokovu hii? Ukavikamata légère utakufa sawa vile wale. Ukamata na wokovu. Wokovu na valeur. Bwana asifiwe. Kuna siku maneno ya Mungu hatutaihubiraka. Na ile siku si mbali. Na mara nyingine utasikia mafundisho ya uovu, mafundisho ya bongo. Ndio tulisema apostasie parmi ma causes ya watu kuja ma apostasie kwa ma faux enseignement. Utaamini mafundisho ya bongo ya kukupoteza, kumbe unaenda potea kule. Sasa tuko kufundisha maneno ya Mungu ya kweli. Jikaze, hapana kusinzia. Sema amen. Israeli ndio inakamata place centrale ya unabii yote. Yote ambayo inaweza tokea mdunia.
Alors Israeli inakamata place centrale ya avènement ya kurudi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Inakamata place centrale, ndio maana kila Mkristo bien sûr juu ya alerte anapata kwa bazamu, ndio anapata kwa anapiga na kuambia Bakristo. Juu ya alerte anakuwa ni trompette, bazamu wanapiga wanaambia Bakristo, musibame sasa. Wanapata kufuatilia sana hii habari, kujua nini Mungu alisemaka juu ya Israeli na bila alisemaka eske biko natimilika, na kama una binyi Mungu alisemaka juu ya Israeli binatimilika, presque vyote binatimilika. Uyue kama hapa vitu vinataribika. Inabidi ujue promesse gani, maneno gani Mungu alisemaka juu ya Israeli, na kuwa nafuatilia vile vinatokea kule Israeli. Kale ni kainchi kadogo mekanabeba dunia mzima. Ndio maana Israeli banasema ni saa ya mkuki ya Mungu kwa kunyakuliwa kwa kanisa. Ile mkuki inaonyesha saa ile. Ile saa, ile mkuki ndio inaonyesha pale 11h, ile 11h. Kale kama mkuki kadogo njo Israeli. Napata kuonyesha kama saa gani dunia inafikia mkiunabii. Saa prophétique, saa ya unabii. Sema amen. Israeli ni mkuki inaonyesha dunia kama tunafikia saa gani. Usiku inafikia saa gani? Eske unatafuta kucha? Eske asubuhi ni karibu? Juu asubuhi ni siku gani? Ni siku ya parapanda ku italia. Meleo tuko usiku. Sasa inabidi kufuata habari ya Israeli sana, kujua ile yenye Mungu alisemaka juu ya Israeli. Eske vinatimilika? Na kama vishatimilika, maana asubuhi inakaribia. Asubuhi ndio siku ya faraja ya kanisa. Siku tutatoka mwe dunia tunasahau mateso yote ya dunia. Siku tutakutana na bwana harusi yetu na kumulaki hewani. Tutakuwa na karamu ya kabambi. Asubuhi ya mapema. Ni siku ya raha. Bwana asifiwe. Sasa Israeli ni mkuki ya saa, inaonyesha horloge ya Kristo, inabidi tujue. Ndio inakamata place centrale ya unabii. Bwana asifiwe. Sasa wakati unapoona maneno Mungu alisema juu ya Israeli inatimilika, ni kusema hii ni drapeau rouge alerte kwa Wakristo. Msilale sasa hapo. Hii ndio dalili ya kabambi kwa dalili zote ambazo Mkristo anaweza tarajia. Dalili ya maneno ya Mungu alisemaka juu ya Israeli. Ile ni dalili ya kabambi. Ndio maana kale kainchi kiko kule. Ndio maana Mungu alisema atakayebariki Israeli mimi Mungu nitafanya nini? Atakayelaani Israeli, sio kama mombe yako Israeli baraka, kusudi Mungu akubariki. Unakuwa unamwambia tu ni promesse ya Mungu. Parce que kuna promesse ya nchi. Bwana asifiwe. Ndio unaona bataalamu wenye biko na akili wanajifanyia kwa marafiki ya Israeli. Juu ya bénéficier ile baraka za Parce que ni njo boussole. Israeli njo mkuki, njo ya saa ya Mungu. Na ni nchi iko na agano. Ndio tumetoka kusema hii ndio kuna promesse na agano ya Mungu. Alo ni jicho ya Mungu. Kitabu cha Zakaria 2:8 inasema vile Israeli njo nini? Israeli njo hapana jicho kale kandani njo gani? Bonde ya jicho ya Mungu mdunia. Njo aliambia Waisraeli, aliyesema Zakaria 2:8, atakayebagusa nyinyi Waisraeli anagusa mboni ya jicho langu. Ile promesse haiko yetu, ni ya Waisraeli. Sisi tunasema tunaprofite tu tuliamini Yesu. Ndio tunakuwa bariti ile promesse. Mimi ni promesse ya Waisraeli. Atakayegusa Israeli anagusa wapi? Mumboni. Kuboni ya jicho la mtu si ndio mazaro ya kabambi. Iko provocation ya kabambi. Sasa Israeli kiunabii ni mboni ya jicho la Mungu. Bwana asifiwe. Ni taifa ambalo Mungu alilichagua kwa upendeleo yake pekee, anajua ni juu ya nini. Alisema nilimpenda Yakobo nikamchukia Esau. Yakobo ndio Israeli. Ni show ya Mungu iko souverain. Juu Mungu atimize mpango yake juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Hii ni alerte générale. Bakristo wanapaswa kulamka. Kama ungana zubala, ungana lala usingizi juu ya maisha. Unaona hii dunia inalalisha watu usingizi. Kulala usingizi ni nini? Bwana asifiwe. Juu ya maisha tuko naishi dunia, watu mingi wanalala usingizi. Balikuwa wanatumikia Mungu alishacha. Juu ya maisha, juu ya njala, juu ya krizi, juu ya taabu, juu ya kutafuta utajiri, juu ya kutafuta kuolewa na kujenga. Sasa anaona bifike, anaacha. Na kama vikafika, anasababu Mungu, watu banalala. Maandiko yanatuambia tusilale usingizi sawa vile watu wengine, si wa Kristo.
Kama wale wapagani wanalala usingizi, hapana. Si tulamke. Juu kuko na mwenye alituambia nitakuya kuwachukua ni Yesu. Iko na tutarishia makao. Makao ya mzuri sana ambayo inatuambia jicho halijawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia. Mungu wenye Mungu anatutayarishia kule ni vya ajabu. Sema amen. Bwana asifiwe. Tumesema Israeli njoo nini? Mboni ya jicho la Mungu na njoo mkuki ya saa kuonyesha kama dunia inafikia wapi. Inamaanisha nini? Kila Mkristo anapaswa kuwa anajifunza kujua, kufuata habari ya Israeli. Na vile biko natokea Israeli, sasa unaviona vinatoka vile bifeni. Bikulavertir, bikulamshi. Bikulamshi ni alerte. Ile alerte ni alerte rouge. Bwana asifiwe. Unaona Mungu alisemaka ya kwanza juu ya Israeli, alisemaka hivi. Israeli Mungu aliwapatia promesse ya victoire. Ase mkatembea sasa na mapenzi yangu mimi Mungu, nitakuwa Mungu pale, nitawabariki. Na maadui sawa wanakia kuwapiganisha, batakuwa wanakia kwa njia moja na basambaza kwa njia saba. Mtakuwa juu ya kila taifa. Kila taifa ikainuka juu yenu nitakuwa nawapiga. Ile ni promesse ya kwanza. Kama Israeli anafanya nini? Anatembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kisha akisema, lakini kama hamtembee sasa na mapenzi yangu, hamupendi kunisikia mimi Mungu, mnaniasi. Mie Mungu nitaripusha aba bajirani bebiko banabazunguruka, batabainukia ninyi na batakuwa badui bakubangamiza, batakuwa mwiba ya kubatesa, batabatesa, batabaua na batabapeleka mdunia mzima, mtateseka kama mkafanya nini? Kama mkaniasi. Bwana asifiwe. Na ndio kitu ya kwanza Israeli iko na ilianze pitie. Bwana asifiwe. Promesa ya kwanza ni wakati Israeli alipomwasi Mungu, alipokatala kumsikia Mungu, ile ahadi ikatimilika. Ahadi gani? Mungu atasisimua banani? Bajirani bainuke contre Israeli, bavamie Israeli, bauwe, bangamize na kubeba bengine wapi? Wamesha. Israeli ilipofanya dhambi, ilipomkosea Mungu, na wakati Israeli, Bwana asifiwe, ilipomkatala Yesu sawa vile Masia, Yesu bakamkatala Yesu, hii vitu vilitimilika. Alama ya kwanza benye Mungu anatimiza maneno anasema juu ya Israeli, hii vitu vilifanya nini? Vilitimilika. Bwana asifiwe. Majirani hao wote, tusome pale Luka 19:41. Amen.
Naye alipokaribia akaona mji.
Naye alipokaribia Yesu akaona mji. Mji gani? Yerusalemu, mji mkubwa wa Israeli. Yesu iko naenda, anatafuta ingia mu Yerusalemu. Mbele ingie kumuji, Yesu akaiona mji, akaanza kuililia. Yesu akaona bibi bitatokea kule mbele ya Israeli vya ajabu. Akaanza lia juu ya Israeli. Bibi natafuta kuwapata hapa ni vya hatari juu ya maasi. Amupendi kuniamini. Bwana asifiwe. Juu ya uasi akaanza lilia. Sema
Akalia juu yake akisema, kama wewe ungejua siku hii
akalia juu yake akisema, kama wewe ungejua siku hii
maneno yanayofaa salama yako,
vitu ambavyo vinaweza kuletea salama yako, ungelijua hii ndio hii wakati.
lakini sasa yamefichwa mbele ya macho yako.
Na hii vitu uvifahamu vinafichwa, ndio maana unakatala neema ya kuamini Yesu, ya kuniamini kama vile Masia. Iko nasema Yesu vile, iko nasema iko ile ni kilio ya Yesu juu ya nini?
Yerusalemu.
Yerusalemu, yani Israeli, juu ya nini? Maasi ya kutokujali Mungu, kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ile profesia ya kwanza juu ya Israeli, Mungu anaanza kuitabiri jinsi itawapata.
Kwa kuwa siku zitakuja kwako na adui zako watajenga boma,
Siku zitakuja kwako na adui zako watajenga boma,
watakuzunguka,
batakuzunguruka Israeli,
watakufunga pande zote,
batakuencercler partout,
watakuangusha chini
batakuangusha chini Israeli,
na watoto wako ndani yako.
na watoto wako ndani mwako.
Hawataacha ndani yako hata jiwe juu Ya jiwe,
Hawataacha hata jiwe juu ya jiwe,
kwa sababu hukujua wakati Mungu alipokuja kwako.
kwa sababu kujua wakati Mungu alipokuja kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Njoo hii maneno ambayo ilitimilika Yesu alipona mji akaulilia juu ya nini? Juu ya uasi. Waisraeli walipinga neno la Mungu, akawa incrédule, wakaasi Mungu. Yesu akaleta profesia ya kwanza juu ya Israeli, namna gani maadui yake wale wajirani watakuzingira, watamuencercler na bataua, batasaccager na batapeleka bengine wapi? Uhamishoni. Bwana asifiwe. Hii ni profesia ya kwanza ya nini? Ya Mungu kwa Israeli ya nini? Ya kuhamishwa. Israeli atavingiliwa na maadui wake, watapiga, watangamiza Israeli, bataua wa mingi na hesabu ya watu mingi batabatosha manyumba zao, mwenjeo wanabapeleka uhamishoni. Bwana asifiwe. Hii ni profesi moja ya kwanza ya Israeli ambayo ni mkuki wa saa ya Mungu ya kutuonyesha kama hii vitu tunafikia wakati gani. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anasema pia, wakati mtakaponirudilia mie Mungu, nitabatosha mwele nchi ambayo niliwapeleka kuutumwa kwa kuangamiza, nitabarudisha tena kwenu. Ile ni promesa ngapi? Ya pili ya Israeli. Asasa bataenda kuutumwani, batateseka kule na bakisha teseka miaka. Promesa ya pili tu ni nchi ya ahadi. Inabidi tena Mungu afanye nini? Abarudishe tena wapi? Sasa hivi vitu vilitimilikaka, hivi vyote vishatimilika. Bwana asifiwe. Mu miaka 70 après Yesu kufa, hivi vitu vilitimilika ile ahadi ya kwanza. Bale maadui ya Israeli balikuja, Warumi na watu wengine. Bwana asifiwe. Waliingia mu Israeli na Yerusalemu, walitesa Bayahudi, baliua, balitesa, bakaua, bakateseka ya ajabu. Na bamingi ya Waisraeli bakakamatwa, wakapelekwa mbali na nchi yao mu miaka 70 badala Yesu kupanda mbinguni. Hii profesia ya kwanza ikafanya nini? Sisi tunasema tunapaswa kuwa tunajifunza tuone benye Mungu alisemaga juu ya Israeli kama vinatimilika. Na kama vinatimilika inabidi kanisa la Mungu kufanya angalisho. Na kama inafikia kabisa mwisho. Hivi vitu vilitimilikaka mu miaka 70. Bwana asifiwe. Israeli ikakamatwa na kupelekwa wapi? Wapi? Ikapelekwa wapi? Mama Safi wapi? Utumwani. Ilitawanyika dunia mzima. Bamwa bakaenda Amerika, bengine Europe, bengine Mwafrika, bengine Maroke, bengine bakakuwa Israeli ikadisparaître mu carte ya dunia yote. Israeli taifa la Mungu likafanya nini? Bakaenda kule baliteseka. Baliteseka ya ajabu. Kwanza bebabekea kule bakauawa ya ajabu. Hii neno la kwanza likatimilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Depuis 70 Israeli ikafanya miaka karibu karne mbili. Karne mbili ni miaka 200 biko wapi? Nje ya nchi yabo. Eske mwele miaka 200 kuko tena tumaini ya kuishi? Sikusema maana hii nchi inakufa. Unaona ukasoma Biblia, ndio maana wakati mmoja Ezekiel alisema kama Israeli kwa anajipenda. Sisi tunakuwa kama vile mifupa mikavu. Hatuna tena tumaini ya kuishi. Inamaanisha nini? Israeli kwa balijikuta mwele ma situation ya vile. Kwa sababu ni nchi ambayo ishakufa. Hakukuwa tena tumaini ya kuwa tena nchi. Mifupa espoir ya kurudia kwa kukuwaka tena. Mifupa mikavu maana nchi inakauka, kati yake bana nani ina disparaître mu carte du monde. Imaginez taifa mzima ipotee. Juu ya nini? Ile neno Mungu alisemaka mkakuwa na niasi mimi Mungu nitafanya nini? Nitabaletea maadui watafanya nini? Bwana asifiwe. Ikafanya nini? Ikadisparaître mu carte du monde. Karibu miaka makumi karne mbili 200. Kuko tena tumaini ya kuishi. Lakini juu neno la Mungu ni kweli, inabidi be Mungu alisemaga ifanye nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mwele periode kulitokeaka Première Guerre mondiale. Mimi Yahudi bali bauaka sa vile kalanga. Ba njo ba Allemand ile Nazi.
Ndio ile Waisraeli wanaitaka Holocaust. Holocaust maana kuangamiza, kuangamiza taifa la Israeli. Walikuwa penda yote batete iteketeze. Ule Hitler na ile nazi yake iliua Bayahudi ya ajabu. Unaona ni taifa kidogo, lakini bakafanya génocide ya plus de 6 millions de morts. Bwana apewe sifa. Kuua kabisa Israeli pour que basisikikalake tena. Juu Yesu alisemaka vile vile, jinsi alisemaka batateseka na batapata kabisa juu ya maasi. Unaona mtoto wa Mungu ukapendewa na Mungu, ukapendewa na Mungu, mtu wa ahadi. Na kama unaasi Mungu, kama utemeselo njia ya Mungu anapenda, unakuwa kwa kuteseka sana kuliko mpagani. Jule wivu ya Mungu kwako inalipukaka. Ukampewa na Mungu, pendwa na Mungu, meutembee njia ya Mungu, utaona unakuwa maprobleme za ajabu. Jule wivu ya nuru ya Mungu kwako ataona. Ndio vile Israeli ilifeta kupendwa na Mungu, sana asi Mungu alikuwa anapigwa tena ya ajabu. Sema amen. Bwana asifiwe. Sasa ilibidi Mungu afanye nini? Après ile miaka ya mateso, ahadi ya pili itimilike. Ni ahadi gani? Inabidi Israeli wafanye nini? Warudie. Bwana asifiwe. Na 1948 ile unabii katimilika. Na ile unabii ya Waisraeli kurudi kwao ndio baleta Biblia inaita ni nini? Ni tarumbeta kubwa. Trompeti ya kabambi. Maana ni evenement ya kabambi. Unasoma pale kitabu cha Isaya 27 12 13. Ile ahadi uona Waisraeli walikuwa wanatamika dunia mzima, hakuna tena tumaini ya kuishi. Mimi unaona kwa ghafla tu Mungu anajidhihirisha tena, banarudia na Israeli inakuwa kwapo. Ile Biblia inaita ni nini? Ni tarumbeta juu alerte maana yake tarumbeta. Alerte maana yake trompeta. Ni trompeta ya kabambe yenyewe Mungu anapiga ya kuwaletea Wakristo. Inabidi ni trompeta, trompeta tunasema ni evenement inatokea. Ndio maana trompeta. Evenement iko inatokea mdunia. Ile evenement ya Waisraeli kurudia na kuwa tena nchi ni Biblia inaita ni barangumu kubwa ya kureveler Bakristo. Juu mbele Yesu akija inabidi Waisraeli barudie kwao. Inabidi barekupere nchi yao. Ili walikuwa wanapoteza miaka karibu 200. Na abakuwa tena tumaini ya kuishi. Mais surprise ya 1948 Mungu akajidhihirisha akapiga ile trompeti ya kabambi, Waisraeli bakarudia kwao na Israeli ikakuwa tena nchi. Haujapata Yesu makofi. Hii ni alerte. Ndio maana tumesema Mkristo anapaswa kuwa anafuata evolution ya nini? Ya kale ka nchi kadogo. Kuwa anafuata habari yake. Ile ni ahadi, promesse ya kabambi ya kuja kwa Yesu, mapromesse zote. Juu Israeli njoo busoli, njoo nani ya Mungu. Na Israeli leo kuwatokea vitu ya ajabu. Kainchi kanasumbua dunia mzima leo ni kale kainchi. Kesha vuruga kila na sosi ni ya nchi. Vyote Yesu alisemaka maandiko. Vyote. Vyote maandiko livisemaka. Na kama ni katika kadogo anasumbua, vyote Yesu alisemaka avant enlèvement. Inabidi Bakristo tufanye angalisho. Maneno yalitabiriwa zamani, tuko na vivre leo. Sisi tuko watu wa neema tu tuna vivre ukamilifu ya ahadi ya kuja kwa Yesu. Tuko bien averti kuliko ile mageneration ya mbele. Sema amen. Ndio maana tusikacheza. Amen. Soma pale mama. Katika kisanga cha nini? Cha anasema pale. Kisha Mungu atakusanya mmoja mmoja. Kila mtu mwenye aliendaka, kama aliendaka Mwafrika, Mungu atosha kwa Mwafrika, anabarudisha Israeli. Kama aliendaka Europe, kama aliendaka Mkongo, Mungu anaanza batosha kwenye balitawanyikaka wapi? Hii ni profesia, anabarudisha wapi? Kwao. Ile wanaita ni grande tron
Trompette.
Bene. Ile ni nini? Ni trompeti ya kabambi ya kufanya nini? Ya kukulamusha we Bene. Usikose enlèvement. Usilale usingizi.
Amen.
Bwana asifiwe. Endelea.
E ninyi wana wa Israeli.
Sema bien, anzia pale tusikie.
Na itakuwa katika siku ile Bwana atapigapiga toka gharika ya mto hata kijito cha Misri, na mutakusanywa mmoja mmoja, e ninyi wana wa Israeli.
Mtakusanywa mmoja mmoja, enyi wana wa Israeli.
Na itakuwa katika siku ile baragumu kubwa
Na itakuwa katika siku ile Najua ile son ya trompette inatafuta maanisha nini?
Mm.
Yesu yuko karibu. Ile kuona Mungu anarudisha Waisraeli ni son ya trompette ya sasa, ifo jue maana yake. Ni kusema kuja kwa Yesu si mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Heri taifa linalojua sauti ya parapanda. Juu parapanda trompete zinaliaka za aina mingi. Banaweza piga wo, iko na signification yake. Banaweza piga wo wo wo, yote ni parapanda moja na signification ba. Jo ile événement yote kunatoka iko na signification yake.
Mbalimbali.
Sasa ukajua maana ya kila signification utakesha. Signification ya kabambi ya Israeli kurudia kwabo ni trompeti ya kabambi. Wanaposema trompeti ya kabambi inamaanisha nini? Ya kukulamusha mama Abigail. Lamsha! Trompeti inalia, Bakristo ulamke. Sema amen.
Amen.
Endelesha.
Na itakuwa katika siku ile baragumu kubwa itapigwa, nao waliokuwa karibu na kupotea katika nchi ya Asuria watakuja,
Batarudia.
na wale waliotupwa katika nchi ya Misri.
Bebalikimbiliaka Suria batarudia, bebalikimbiliaka Misri batarudia, sele parapanda kubwa inapiga, make ba Israeli bebalitawanyika dunia mzima. Mumu. Sasa mkono biko narudia, make ile trompeti kuna lia. Sawa?
Ndiyo.
Na basomaji biko na documenter siku banaona namna gani bata ba Israeli mingi biko narudia kwao. Sema amen.
Amen.
Ilianza kile depuis 1948 Israeli ilipo récupérer mugini yabo, ba Israeli biko narudia. Depuis le 48 biko narudia Israeli. Biko banarudia ba mingi tena sana. Mungu unakusanya ni mojawapo ya alama ya kabambi ya ujio wa Yesu. Ni trompete konalia. Sasa tunapata kuetidia ile vitu. Jule ni alama kabambi na ya mwisho ya kujia kwa Yesu kuchukua nani? Bibi harusi. Ushamaliza?
Hapana. Nao wataabudu Bwana katika mlima mtakatifu kule Yerusalema. Amen.
Banarudia kule Yerusalemu kwa shabaha. Juu ni taifa liko mwa ahadi ya nani? Ya Mungu. Tunaona kama hii ahadi ya pili nayo ishafanya nini? Ishatimilika. Israeli balitawanyikaka. Ya pili Israeli inafanya nini? Biko narudia wapi? Mji. Na banazidi kuongezeka. Bwana asifiwe. Ya tatu, Luka 21 24. Juu tuwe kama tunafikia wakati gani, tuko saa gani ya magharibi, tuko wakati ambao asubuhi inakaribia. Juu tunapoona habari maneno Mungu alisemaka ma grande promesse ya Israeli juu ya kurudi kwa Yesu sasa kunatimilika, kanisa tusisinzie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nao wataanguka kwa ukali wa upanga, watachukuliwa wafungwa katika mataifa yote, na Yerusalemu itakanyagwa na mataifa hata nyakati za mataifa zinapotimia. Amen.
Na sio lingine anasema na Israeli itatawaliwa na mataifa. Yerusalemu, pardon. Na Yerusalemu itafanya nini? Itatawaliwa na mataifa mpaka saa nyakati ya ba mataifa kutawala itafanya nini? Itatimia. Huko wakati Mungu aliruhusu ba mataifa bafanye nini? Bajirenye mu Yerusalemu. Unajua Yerusalemu ndio mji mkubwa wa Israeli. Bwana asifiwe. Yerusalemu ndio mji mkubwa wa Israeli. Na ndio mji ambao Mungu yeye pekee alichagula. Akasimika jina lake Muisraeli. Mungu alisema sasa mtafika mwele nchi ya Kanana, mutangoya mahali kwa mimi Mungu tabaruhusu, tabaonesha fasi ya kuniabudia njoo pale. Hamtakwenda kuabudu fasi yote kwenye mimi Mungu nitabaonesha. Ni pale nitasimika jina langu. Na ni pale nyinyi wote mtakwenda kuabudu pale. Njoo mahali banaita Yerusalemu. Ni mgini mkubwa wa Israeli ambao Mungu alipachagula akasimika wapi jina lake pale. Na ni pale kwenye hekalu la Mungu lilijengewa. Na ni mji ambao Daudi aliujenga. Ndio maana wanasema Yerusalemu c'est la cité de David. Mbele Daudi alipokamata mgini, alipokamata Israeli sasa mfalme, hii mgini ilikuwa tawala na watu wanaita Bayebusi. Alors Israeli, Daudi akapiganisha wale Bayebusi. Akasema pana faut récupérer Sion. Juu Yerusalemu ndio Sayuni. Kuna kwa kama Daudi pale. Alipoenda kuwapiganisha, walianza kwanza mzarau, wakasema vipofu na vilema, si hatuwezi pigana, vipofu na vilema ndio watakupiga we Daudi. Wakamdharau kwanza Daudi. Me Daudi akatia jeshi lake pale, akapiga bale Bayebusi, akanyang'anya Yerusalemu, na yeye pekee akaanza kujenga Yerusalemu. Daudi ndio alijenga Yerusalemu. Daudi ndio alipanua Yerusalemu. Ndio maana wanataka la cité de David. Alors Daudi alikuwa mfalme wa Israeli. Bwana asifiwe. Na ni pale kwenye Mungu alipachagua mahali pa kuabudia. Ndio maana nataka ni mji mtakatifu. Ni mji ambao kama promesse ya Mungu, sio mwa hii dunia tu. Mungu aliikubali nchi ile ile mgini, akaipatia ahadi kwanza mwa hii dunia, na mwisho akasema pia mbinguni, akaanza kutengeneza Yerusalemu ya mbinguni. Maana hii Yerusalemu ya sasa inakamata jina Yerusalemu ya mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa ilikuwa nakataziwa msheria ya Mungu ba mataifa kukanyanga ile mgini, ba mataifa le nation kutawala Yerusalemu. Iko kabisa vitowezekana. Juu walikuwa wanasema hata mwenye asiyetahiriwa hakuwa na ruhusa ya kuishi mu Yerusalemu. Na wakasema hata vipofu na hakuwa na, ilikuwa mji ambao iko très sacré, sacré kwa Mungu. Mtaifa hawezi kuingia. Lakini juu ya maasi na zambi Mungu alipoangamiza Israeli, ba mataifa wakafanya nini? Bakatawala nini? Mji mkubwa wa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati Waisraeli waliporudilia nchi yao 1948, balika récupérer mugini, lakini balikuwa bado habaya récupérer Yerusalemu. Juu akili yote ya Mungu ya Waisraeli ni wapi? Ni mji mkubwa. Hii ndio kuna ahadi kubwa Yerusalemu. Juu wakati wa millennaire sasa tutarenye na Yesu hapa mila hapa chini ya jua. Ile Yerusalemu ndio itakuwa tena capitale mkubwa ya watoto wa Mungu. Kwa tutakuwa tunaenda kuabudu Mungu kule. Ndio maana inabidi Yesu akuye arestore ile mugini. Sema amena. Sasa Yesu yuko anasema alama ya pili, badala ya Waisraeli kurudia kwabo, ilibidi ahadi nyingine itimilike. Ilibidi ahadi itimilike gani? Ya Israeli irécupérer Yerusalemu sababu nini? Mji mkubwa yao. Yesu anasema na Israeli itakanyangiwa na mataifa mpaka saa nyakati ya mataifa itakapotimilika. Maana itatawaliwa na ba nation mpaka sasa wakati wa mataifa inafikia mwisho pa Waisraeli bana récupérer nini? Bana récupérer nini? Mji mkubwa, mji wa ahadi. Bwana asifiwe. Sasa wakati ina récupérer kusema nyakati ya mataifa inafanya nini? Inaishi nyakati. Na kweli ile wakati ilifika. Après 1948 Baisraeli kurécupérer nchi yao. Ahadi ya tatu inatimilika. Maandiko natuambia ama wasomaji wanatuambia, wasomaji na wataalamu. Bwana asifiwe. Waisraeli wakasema pas question. Jusa balikamataka ile mgini balitiaka capitale yabo mwinchi muvile mwa banaita Tel Aviv ina mo promesse ya Mungu. Haiko kwenye Mungu alipachagulaka. Alors sasa biko Tel Aviv anasema hapana. Hatuyakuwa na amani juu ya nini? Hatuyakamata Yerusalemu. Hii ni ahadi moja ya kabambi. Ahadi ya kabambi ya kuja kwa Yesu ni kuona wakati Israeli ina récupérer nini? Mji mkubwa yapo. Sema amen. Sasa inaitia capitale yake. Pas question Tel Aviv inabakia capitale économique, mais capitale ya vitu yote inakuwa Yerusalemu. Na hivi vitu vilitimilika. Sema amen. Mu 1967 Israeli ilipiganisha mainchi zile za Kiarabu. 67. Nchi moya mapei karibu saba ya Barabu balikia kupiganisha Israeli. Bote msiku sita. Na Israeli ikende karécupérer mpaka Yerusalemu. Sasa bali récupérer Yerusalemu ilikuwa ni fête ya kabambi. Ndio Israeli wanajua wakati na récupérer Israeli, maana Masia anatafuta kuya. Juu inalingana na unabii. Sasa Israeli walikuwa wanajua mkiunabii, tukarécupérer Yerusalemu, maana Masia anakuwa kumulango. Na kweli 1967 Waisraeli walipiga ile nchi ya Arabu, bakarécupérer nini? Bakarécupérer nini? Jerusalem sabile nini? Sabile nini? Muji mkubwa yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bien que Nations Unies ilipinga na bakasema pas question tutainstaller capitale yetu wapi? Yerusalem. Sema amen. Nations Unies inapinga pas question Yerusalem ndio Yerusalem. Na mpaka leo Israeli ishaingiza gouvernement yake pale Yerusalem. Gouvernement yote Israeli iko Yerusalem. Na mapei mingi zinaanza kurudisha maambassade zao zinainstaller wapi?
Yerusalemu, anazitosha Tel Aviv, biko nazipeleka Yerusalemu. Nalamusha Wakristo. Hii ni dalili ya kabambi. Yesu alisema na Yerusalemu itakanyagiwa na mataifa mpaka nyakati ya mataifa ishe. Maana inaonyesha periode ya nation ni periode ya siba mataifa iko na karibia mwisho. Juu Waisraeli walipomwasi Mungu, neema ikakia kusiba mataifa. Neema ikatukuia si. Sasa wakati unaona Israeli ina récupérer Israeli récupérer capitale, maana nyakati ya mataifa inakaribia mwisho. Neema inatafuta kurudilia Waisraeli penye nayo. Nyakati ya mataifa inakaribia juu ya nini? Israeli isha récupérer nini? Yerusalemu sasa nini? Mji mkubwa yao. Hii ni malerte ambayo tunapaswa kufikiria. Tuone kama dunia inafikia wapi. Na tunasema depuis pale tunasema nini? Mapei mingi. Hata bengine biko napinga mapei mingi. Ziko kurudisha ma kapitali yao inatosha wapi? Tel Aviv inapeleka wapi? Yerusalemu. Nchi ya nini? Sema amen. Hii ni ahadi ya ngapi ile inatimilika? Na ni ahadi kubwa ya kujia kwa Yesu. Jua alama ya mwisho ya kabambi. Bwana asifiwe. Yerusalemu nchi ya ahadi inakuwa mji mkuu wa nini? Bwana asifiwe. Ya kufuata Mathayo 32, Mathayo 24:32.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi mujifundishe mfano wa huu kwa mtini, wakati tawi lake linapochipuka na kutoa majani yake, munajua wakati wa jua kali ni karibu. Amen.
Yesu anasema hivi, mjifunze habari ya nini? Ya mtini. Mjifunze habari ya nini?
Mtini.
Yesu anambia banani? Mjifunze habari ya mtini. Ile mtini maana yake Israeli. Israeli mu Biblia kwa ionyesha ni mafiguier. Figuier ndio mtini. Israeli mu Biblia banakuwa na représenter kuma miti. Amen. Israeli Biblia iko naita ni mti ambao ni figuier, ndio mtini. Ase mjifunze ile habari ile mtini. Mko mnajifunza watoto ya Mungu, mjifunze juu maki mfuatilie sana habari ya Israeli. Mjifunze njoo mule mtini. Bwana asifiwe. Mama babakia tu kuimba ya malisi. Bakristo wanasema tufanye nini? Njoo hivi tuko tunabafundisha. Kujifunza juu ya nini? Mtini. Njoo nini? Figuier njoo Israeli. Fasi ingine Israeli ni kama vile mti wa olive, mti wa mzabibu. Fasi ingine kama vile mtini. Sasa hapa bana represent vile mtini. Ase watoto wangu tujifunze habari ya ile mtini. Wakati mtakapoona majani yake yanaanza kutokea na mimea yake inaanza komala, sasa mtakapoona ama muti ya ile mtini inaanza komala na matawi yake yanaanza kukomala, Vitu vinataribika. Maliza mama.
Basi mjifundishe mfano huu kwa mtini, wakati tawi lake linachipuka
Wakati tawi lake linapochipuka
na kutoa majani yake, munajua wakati wa jua kali ni karibu.
na kutoa majani yake, maana mnajua wakati wa jua kali, yani wakati wa mavuno yanakaribia. Sasa mnaona vile vinachipuka. Bwana asifiwe. Maana tunajifunza habari ya Israeli sana. Wakati mnaona Israeli inaanza récupérer tena force yake, ndio ile mti inafanya tawi kuna chipuka, majani yanaanza fanya. Sasa mnaona Israeli inaanza kuwa taifa la nguvu. Enyewe ilikuwa mtumwani miaka karibu 200, bakateseka. Surprise ya miujiza mkarantwiti, bakarudia kwa taifa. Na unaona depuis Israeli rudia kwa taifa. Ya kwanza tunasema ilirécupérer Israel, Yerusalem sasa mji mkubwa wake. Depuis ilirécupérer Israel sasa mji mkubwa wake, matawi yake iko na fani. Iko na chipuka. Maana Israeli iko na jideveloper ya ajabu. Ndio kuchipuka ya Israeli inajideveloper miuchumi, iko na developer kijeshi, iko na developer ni kanchi kadogo mekanza tisha. Inachipuka. Sasa récupérer force yake. Unajua kama wakati wa mavuno ni karibu. Wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa ni karibu. Ile ni promesse ya kabambi. Israeli yenyewe ilikuwa kitu bure jana. Mimi nakuwa kataifa kadogo, mais attention. Ni kataifa kiko kana influence ni parmi ma pays kenda zenye ziko na maarme nucléaire.
Haiko rahisi. Bataalamu bakubwa mdunia ni Bayahudi. Mungu anawapatia akili ya ajabu. Ni nchi ambayo inakuwa na uchumi ya kuongezeka. Bwana asifiwe. Imagine Israeli kuna pigana na mainchi kama saba deko. Inapika Liban, inapika Iran, inapika Syria, inapika Gaza, kainchi kadogo. Puissance yake inaendelea sana. Mnasema ni bure. Mwenye kusoma afanye. Fahamu. Wakati wa mavuno msimbali, Israeli anarécupérer force yake, ile majani, matawi iko napanuka. Ni réalité ambayo tuna vivre. Sasa inapaswa kulamusha Bakristo. Sema amen.
Amen.
Ndio pale anasema sasa mtaona ile vitu. Maliza pale mama.
Nanyi vile vile wakati mnapoona maneno haya yote, mjue ya kuwa yeye ni karibu.
Wakati munaona hivi vitu vyote Israeli anarécupérer force yake. Hakuna nchi leo inaintimidaka Israeli. Bwana asifiwe. Ni nchi najua kujisimama huko. Juko na promesse. Si mimi nakwambia kanchi kadogo napigana na nchi ngapi? Na bana mshinda. Iko na maarme ya ajabu. Iko na maneno maburukaji ya kujichunga ajabu. Ni uchumi yake. Imagine unapigana Iran, nchi ya kabambi. Iran nchi ya kabambi. Ukafuata carte politique ni nchi ya kabambi sana. Mais Israeli ka nchi kadogo. Mimi kanapika Iran, kanapigana na Iran, kanapika Gaza, kanapika Isiri, kanapika pa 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 pa. Vita na kula gharama. Vita na bai mike ekonomia yake chini na simama. Mike sur le plan économique iko nazidi kusimama. Ile matawi yake kuna fanya kuna chipuka. Sasa anatoka sasa mtaona hii, ifo tuone. Sasa mtasikia hii, tujua kama mimi napenda ile ya pili yenyewe Yesu alisema pale.
33. Nanyi vile vile wakati mnapoona maneno haya yote,
30. Sasa mnapoona maneno haya yote,
mjue ya kuwa yeye ni karibu hata kwa milango.
mujue ya kwamba Yesu iko tena pale, anaonyesha haiko tu karibu, inakosa wapi?
Karibu.
Kumulango. Maana alama ya kuonyesha kama Yesu yuko kumulango. Haiko tu karibu, anakuwa pale. Maana anataka toka. Ni ile Israeli isha récupérer nini? Puissance yake. Sasa mtakapoona hivi vitu yote, anasema kwanza mujue kama niko karibu. Kisha anatia virgule. Hapana tu karibu, niko wapi?
Mlango.
Kumulango. Kuna watu parapanda ya mwisho iliye. Parapanda ya mwisho atoke kumulango ashuke. Tu Israeli récupérer force. Niko na récupérer kabisa. Sema amen. Bwana asifiwe. Na bado ndio biko napitikana kule. Ndio maana mimi nazoa fuata sana habari ya kule. Kule Israeli kule na bado kungali kubwa litatokea kule. C'est le ici développement vitu kumi na kule. C'est la prophétie kuna timilika. Prophétie inatimilika inakutana na nini? Na histoire. Maneno ya Mungu ni kweli na haki. Sasa inabidi Wakristo tujue kama Yesu yuko mkaribu na haiko tu karibu kupitia hii iko nini? Juu Israeli ndio boussole, tumesema ndio mkuki ya saa kuonesha kabisa kama tuko wakati gani. Yesu yuko wapi? Juu ya nini? Juu ya nini? Maneno yote Mungu alisema juu ya Israeli inatimilika. Itakuwa taifa tena. Badala ya kurudia 48, Israeli kuna récupérer sur le plan, anisha récupérer Yerusalemu na anazidi kuwa na nguvu, anazidi kuwa na force, anazidi kutingiza. Wenye kusoma wafahamu. Sasa inabidi tukeshe. Tazameni, ninawaambia nyinyi siri. Siri. Rudilia nini?
Siri.
Paulo anasema tazameni, niko nawaambia nini? Siri, secret.
Siri.
Mnaona maana siri?
Ndio.
Siri ni nini? Mystère, mfransa wanaita mystère. Maana ni nini?
Kitu kya kuficha.
Kitu ambacho kinafichwa kwa watu fulani kinakuwa révélé kwa watu fulani, ndio maana siri. Watu fulani kinafichwa. Mnisikilize mzuri. Kama ninasema inafundisha ni kusema mtufuate. Nyinyi bakufilmie mwache kwa kufilmie, mfuate mafundisho. Ni kufilmie ni mzuri, mfuate mafundisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwe kitu kitakuzuia usimlaki Yesu wala. Bwana asifiwe. Kama unafuata na ya lazima. Mimi sisi yangu ni kuona leo ngilikufa na mimi ngilikufa tukutane na mawinguni. Juu mimi nitaingia mbinguni.
Amen.
Mimi nitaingia.
Amen.
Nilipenda tukutanane kule wani.
Amen.
Sasa siko distrait. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusikuwe distrait. Tufuate maneno inahatarishaka mtu ni maneno yake. Hii maneno mtu atuyo mzuri kuliko tunajijua. Sema amen.
Paulo anasema ninawatizama, nina siri, mystère.
Ninawaambia ninyi siri
Mystère ni nini? Ni kitu ambacho kinafichwa, kitu kia Mungu inafichwa kwa watu fulani, mais kinafunuliwa watu.
kwa wengine.
Maana ni mystère ya enlèvement de l'église inafichwa kudunia, hawezi kubielewa. Ndio maana wanaita ni mystère. Dunia wanaposema kanisa itanyakuliwa, kwabo inafichwa, kwabo ni vitu hawezi kubielewa, hawezi kucomprendre. Abe bataka kusema ni blague. Mais si ambao tuko révéler secret ni neema.
Amen.
Imefichwa kwa mystère, inafichwa kudunia. Watu ya siasa hawaelewi siri. Ukabambia hii ni mystère, hawezi kubielewa. Mungu anabaficha, anaturévéler siri. Maki vitu vingine visia mwakili. Paulo anasema hii ni mystère. Mystère gani? Mystère ya kunyakuliwa kwa kanisa. Ni nini? Mama Abigail, ni nini? Ni mystère inafichwa
Wengine
kwa wale wapagani, iko révélé kwa nani?
wa Kristo.
Hawezi kuvielewa, hawezi comprendre. Sasa Paulo anaambia hii mystère yenye Mungu alimrévéler juu ya enlèvement de l'église. Maliza mama.
Tazameni, ninawaambia ninyi siri.
Tazama ninawaambia ninyi siri.
Sisi sote hatutalala,
Sie wote hatutakufa, mterme simple wanasema.
lakini sisi sote tutabadilika.
Lakini sie sote tutabadilika. Ndio mystère ile.
Amen.
Mystère ya enlèvement de l'église. Maana si itakutaniwaka haitakuwa periode ambapo watu wote walishakufa. Kutakutanika be bangali hai. Itakutanika kuko bamoya bangali hai. Batu yote habatakutaniwaka bamekufa. Itakutaniwaka na bengine biko hai. Ndio mystère hii. Sema naye.
Amen.
Kisha anaanza sema, endelee.
Kwa dakika moja,
Kusekonde moya ile mystère.
kwa kufunga na kufumbua jicho,
Kwa kufumba na kufumbua jicho.
kwa baragumu ya mwisho
Kwa barangumu ya mwisho. Barangumu ya ngapi?
ya mwisho.
Leo tuko barangumu ya maana barangumu ziko zinapigwa. Bana biko sikia sauti ya barangumu. Kuna bakele ya mwisho ndio ipigiwe. Ndio kanisa litaenda kwao. Kuna bakia barangumu ya mwisho. Hii Israeli kurudia kwao tulisema ni grande trompette. Bila tume heri taifa linalojua sauti ya parapanda juu bakeshi. Maparapanda ziko zinalia. Parapanda tunajua ni ma événement iko natokea mu dunia leo. Hii matukio yanatokea ma événement ya mingi ni ba trompette. Iko tulamsha alerte. Bakristo tulamke. Ba mama tulamke.
Amen.
Tusibakie mwe buzembe mama dhaifu. Oh, nilikwazika nikaacha kuimbia Mungu, nisitakia tena mkanisa. Ile ni tutoke mwa vile mabitu. Mbinguni ni masujaa. Beba tengea mbinguni ni masujaa. Watu beba bavunjikake moyo ovyo ovyo. Watu wanatembea na miguu hata na transport nende fanya mapenzi ya Mungu. Hapana, nikosa transport senda mkanisa. Ba vile batamulaki Yesu. Mbinguni ni masujaa. Watu wanaweza kushinda majaribu. Wanaweza kusurmonter zambi. Hapana, mwili ni mdhaifu nikashindwa, hapana. Benye walishinda zambi. Juu ya tengea mbinguni walishinda, baki walipigana. Baba alikuwa na courage ya kutumikia Mungu. Oh, hapana mnicomprendre, hapana. Mbinguni hakutakuwa ba mesikize. Wote wanaletaka mesikize kwa Mungu abatengia mbinguni. Wote bana sababu. Sitaonekana ba hapana. Soma Biblia mzuri. Mungu alipana aliko bali sitafika, nilifanya hivi. Yesu mwana anatuambia wakati harusi potimia, bali wote walikuwa na masababu, bwana harusi alisirika kwao. Akasema mtu mchake karamu yangu. Mwafunge mikono na miguu, mwatupe pamoja na watenda dhambi. Bia Mungu ni courage. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi sipendagi hata mtu ananiletea masababu ni mtolere. Mimi namwambia pa question. Mimi naweza kucomprendre kwa mimi nakupoteza. Si ni vile? Unafika kwa mimi na comprendre kwa mimi niko kupoteza. Fa nikwambie. Takuazika mimi nikusaidie. Bwana asifiwe. Yesu alisema itamfalia mwanadamu nini kupata dunia yote? Kisha mtu apoteze nini? Itabaki kwa faida gani? Maana upate utajiri ya dunia na kukosa mbinguni ni kihombo. Ndio msasa ingine watu wakasema vile. Ni perte. Upate utajiri, mali, mabibi, success, luyenge, ile byote. Kisha ukose mbinguni kwako ni kiombo. Sasa una regretta sasa unaomba. Uliuza vitu ya $100 una récupérer 10, unaliaka. Sasa kukosa mbinguni juu ya utajiri wa dunia ni kiombo.
Amena. Hii ni tumaini ya kabambe ya Kristo. Tunapaswa jikazi. Hakuna baraka kabambe wa kutosha mtumwa hii mwili. Paulo alisema nani atanikomboa na hii mwili wa kufa? Nilikuwa natamani kutenda mema mabaya, ni kimwili kinatuingiza mzambi, kimwili kia maovu. Mimi Mungu alifanya nibadilishe mwili kwa wakati gani? Musekonde. Kufumba na kufungua macho ni mistari. Sasa kama ukeshaki musekonde, kama uko tayari. Wewe uko distrait. Oh, nitatengeneza kesho. Leo sitakuwa tayari. Pia Mungu akipendaki vya vile. Biblia inatuambia leo ukasikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu anapendaka leo unasikia, kamata sio leo. Usingoje kesho. Juu enlèvement ni seconde. Ni dakika. Yesu alisemaka kwa wakati na siku msiowazia. Lakini alitupatia maalama. Zile maalama tunaziona kwa macho. Bisha kwa mingi vyote vyetu tunaviona. Sema amen. Tukeshe. Maliza pale mama.
Kwa dakika moja, kwa kufunga na kufungua jicho, kwa baragumu ya mwisho, sababu baragumu italia
Kwa baragumu ya mwisho. Sababu baragumu italia,
na wafu watafufuliwa wasiwe na kuoza.
wale wafu watafufuliwa. Saa parapanda nalia, bale bafu batasikaka sauti ya parapanda. Bale balikufa ndani ya nani? Ya Yesu. Hii masikio ya mwili ilishakufa, lakini masikio ya roho ya bilikufa ndani ya Yesu iko wazi.
Amen.
Batatoka kwa makaburi na wanatoka na mwili wa utukufu. Batasikia sauti ya nini?
Ya baragumu.
Ese uko unasikia sauti ya parapanda? Kama usikii sauti ya parapanda ya leo, na ile ya mwisho utasikiaka. Sawa? Ya mwisho utasikiaka.
Amen.
Ile ya mwisho itakuwa ni ya kubeba kanisa. Haiko kila mtu atasikia ile sauti ya parapanda. Ni mimi batakutaniwa tayari. Ni wenyewe watakutaniwa tayari. Ndio watakuwa na masikio ya kusikia. Inaweza kuwa tuko hapa mkanisa, parapanda nali? Siwe tuko bangapi? Tunaweza kuwa tayari. Bwana asifiwe. Ndio vile kabambi kanisa inangojea kuliko kila kitu. Ndio kwetu tunapaswa concentrate mawazo yetu, effort yetu yote, ibidi ya kutumikia Mungu inapaswa kuwa concentrate kwa ile siku. Ikutolea Mungu unatolea sadaka, pesa, ikuwe concentrate juu Mungu atakulipa. Hapana juu nibarikiwe tu. Na oh, ile mama senima ya kutupoteza tuiache kwanza. Watu kuna deformer maneno ya Mungu. Hatumtoleake Mungu juu tu tubarikiwe. Ni juu Mungu atulipake. Sasa mpaka tumwekee Mungu hazina mbinguni. Kwenye ya nondo na kutu hazina. Maana vitu tunafanya kama tutabionaka mbinguni. Njoo vitu tutaishi navyo. Na kama kubarikiwa sitatoleka tena Mungu, sione faida, uko unajitesa. Ile tuko namtolea Mungu. Mungu anaweza kukurekompensa kwa chini ya tu juu ni mwaminifu atukatale. Meini ya kupita. Sio tabia chako. Inabidi tubione kule mbinguni. Mimi nakwaza. Njoo tuanze ambale mapenzi yetu kwa kufumba na kufumbua parapanda. Tazama msalaba, o Yesu anakungoja leo, tayari sasa. Kwa nafunga macho kwa meditate. Ah, isa ni kujichunguza, pana kuangalia mwenzako kama kuniangalia. Tuingie mkiroho watoto ya Mungu. Ipi hapa nafanya mchezo, ipite ya zamiri yako. Oh, watu wengi wamechoka safarini na upendo umepoa. Oh, hawajali tena kutumikia Mungu, wamesombwa na dunia. Watu wengi wamechoka safarini na upendo umepoa. Oh, hawajali tena kutumikia Mungu, wamesombwa na dunia. Ndugu, ndugu, dunia itakwisha. Tazama msalaba, o Yesu anakungoja